Sasa katika kuainisha zile sifa za imamu, katika kuziainisha sifa za imamu, kwa nini Abu Bakari hawezi kuwa imamu na hastahiki kuwa imamu, wala Umar wala Uthman? Kwa nini mwasema lazima Ali? Wana mambo yao na sifa zao wanazozitaja na masharti wanayoshurutisha kwa imamu. Mimi ilikuwa leo darasa yangu takiwa nisimamie hapo kwenye mambo hayo. Anasema mshia mmoja aliwahi kuishi hapa Tanzania na alifia hapa Tanzania, wenyewe wanamuita Allama Sayyid Said Akhtar Rizvi, alikuwa yuko Dar es Salaam hapo. Ana kitabu hiki kidogo chaitwa Uimamu, katika mabano makamu wa Mtume. Kimeandikwa tu, kimetafsiriwa na Maalim Vikri UM Kiondo na Dr. Muhammad S. Kanju na kuchapishwa na Bilal Muslim Mission of Tanzania. Hiki kitabu cha siku nyingi sana, kwa katika vitabu wanaovitoa bure zamani, lakini sijui kama siku hizi vipo hivi vitabu, Allahu a'lam. Huyu bwana katika alioeleza kuhusu sifa za imamu anasema lazima imamu awe maasum. Akaweka pale katika kipengele C akasema utakatifu au isma, ukurasa wa 24 hivi kitabu. Anasema sifa ya pili kwa imamu kuwa nayo ni isma, yani utakatifu au kutotenda dhambi wala kukosea. Kama imamu si mtakatifu, yani si maasum, utakuwepo uwezekano kwake kukosea na vile vile kuwadanganya watu. Kwa lazima imamu awe mtakatifu, awe maasum, asiwe anatenda makosa. Na vitabu vingine vaainisha kwamba tangu alipozaliwa mpaka kufa kwake awe hivyo. Mnaelewa nadharia hii jamaa ya isma? Hii imezungumzwa kwa kirefu na unaandika vitabu vingi vya kuonyesha kwamba maimamu wao wanaofuata wao ni maasumun, hawakosei. Sasa swali ni kweli kwamba hawa maimamu hawakosei? Sisi tuamini kwamba hawa ni watu bora kabisa. Ali bin Abi Talib sisi kwetu ni mtu bora kabisa, yuko daraja ya 4, namba 4 baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale maswahaba wanaofuata yeye ni mtu wa daraja ya 4, Abu Bakar thumma Umar thumma Uthman thumma Ali radhiyallahu anhum, mtu bora kabisa katika mabwana wakubwa kabisa katika umma huu. Lakini yeye ni mwanadamu, kupatia na kukosea. Sasa wao wasema yeye hakosei, sio yeye tu, na wale wote walio chini yake katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wao wanadai kwamba wao ni maimamu. Sasa Ali bin Abi Talib ana maneno. Maneno haya kwa uzuri wameyanukuu wao wenyewe kwenye vitabu vyao. Pia nimekuja leo na kitabu kimoja chaitwa Nahjul Balagha. Nahjul Balagha hii ni ya Kiswahili, imechapishwa hasa, asili yake ni ya Kiarabu na wao wameifanya tafsiri, wametarjumu kwa lugha ya Kiswahili. Mwandishi hasa anaitwa Ash-Sharifu Radhi, mtu wa zamani sana, karne ya 4. Kimetarujumiwa kwa lugha ya Kiswahili na Sheikh Haruna Pingili. Hiki kitabu ukisoma katika ukurasa wa 388 wa kitabu hiki utakutana na maneno ya Ali bin Abi Talib kama wao wanavyodai kwamba hayo ni maneno yake, kwenye ukurasa wa 388 mpaka 389. Anasema, anawaambia watu wake sasa Ali bin Abi Talib, sikizeni vizuri kabisa. La tukhalituni bil musanaa wala tadhunnu bistithqalan fi haqqin qila li wala iltimasa i'dham an-nafs فإنه من استثقل الحق أن يقال له أو العدل أن يعرض عليه كان العمل بهما أثقل عليه فلا تكفوا عن مقالة بحق أو مشورة بعدل، فإني لست في نفسي بفوق أن أخطئ ولا آمن ذلك من فعلي. Sawa, akaendelea mpaka mwisho wa maneno yake.
Anawaambia nini hapa? Anasema msichanganyike na mimi, msikae na mimi kwa kujifanyisha, wala msinidhanie mimi nitakuwa mzito kwenye haki nitakayoambiwa, wala msinidhanie mimi kwamba nitaikweza nafsi yangu, kwa sababu mwenye kuona uzito kuambiwa haki au anayeona uzito kudhihirishiwa uadilifu, bwana fanya uadilifu, uadilifu ni huu, iliyofanya sio haki, haki ni hii. Huyu anayeona uzito katika hayo, basi kuvifanyia kazi vitu viwili hivyo itakuwa ni vizito zaidi. Kama kuambiwa hutaki kwamba hii ni haki au huu ndio uadilifu, waona uzito katika hilo, basi katika kufanyia haki au kufanya uadilifu katika vitendo sasa itakuwa ni vizito zaidi. Naelewa maneno? Anaendelea kisha anawaambia msijizuie kusema haki wala msijizuie kutoa ushauri wa uadilifu, kwa sababu nafsi yangu mimi haiko juu zaidi kiasi ambacho ikawa haikosei. Mimi siko juu ya sheria kwamba ikawa ninalolifanya si kosa, kwamba kila nitakalolifanya sio kosa. Mimi siko hivyo. Naelewa? Kwa maana kwamba mimi pia nakosea. Msisite kuniambia maneno ya haki, mimi pia nakosea. Na wala vitendo vyangu havisalimiki na makosa, hata vitendo vyangu pia havisalimiki na makosa. Haya maneno Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu anawasihi na kuwashauri na kuwawaidhi watu wake, wafuasi wake, wasirudi nyuma katika kumpa nasaha na ushauri, wala wasimpambe na kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa, wakidhani kwamba hatoikubali haki kwa kuikweza nafsi yake. Kwa sababu mtawala yoyote asiyekubali ushauri wala rai na asiyeridhika na kuambiwa ukweli na kuambiwa kuwa umekosea, bila shaka kiongozi wa aina hiyo uadilifu kwake yeye utakuwa ni mzito sana kuusimamia. Kwa hiyo sehemu hii Ali bin Abi Talib ukimsoma vizuri utaona kwamba hajasema kwamba yeye ni maasum, kwamba yeye hakosei, bali ameweka wazi kwamba yeye hakusalimika na makosa. Katika kuibatilisha nadharia yao ya kwamba imamu lazima awe maasum, amesema tena kwenye kitabu hiki hiki, anasema la budda linnasi min amirin barrin au fajirin ya'malu fi imratihi almu'min wa yajma'u bihi alfai'a wa yuqatilu bihi aladuwa wa ta'manu bihi as-subul wa ya'khudhu bihi lidh-dha'if min al-qawi. Nahj al-Balagha hii ukurasa wa 82. Ni ukurasa wa 82 anasema hakuna budi lazima awepo kiongozi. Hakuna budi lazima kiongozi awepo katika umma huu. Kiongozi huyo awe mwema au muovu. Lazima kuwe na kiongozi awe mwema au muovu. La budda linnas min amirin barrin au fajir. Lazima kiongozi awepo, watu waongozwe, kiongozi awe mwema au awe muovu. Ya'malu fi imratihi almu'min, kiongozi ambaye wa mu'min atafanya kazi katika utawala wake. Wayajma'u bihi alfai'a, na atakusanya mali ya fai. Mali ya fai ni ile mali iliyopatikana kutoka kwa makafiri bila mapigano. Watu waenda vitani kupigana makafiri, makafiri wakimbie, waacha mali. Ile mali ambayo Waislamu wanaipata kwa njia hiyo inaitwa alfai'u. Wama afaa Allahu, imeanza wama afaa Allahu ala rasuli, sio min ahli alqura fama awjaftum alayhi min khailin wala rikab, nyinyi hamkuwapeleka mbio farasi wala ngamia. Kwa hiyo mali ya fai, kiongozi kazi yake ni kukusanya pia ngawira zinazopatikana bila ya mapigano. Wayuqatilu bihi aladuwa, na atapigana pamoja naye Dhidi ya adui. Watamanu bihi subul, njia zitapata amani kwa sababu yake. Wayakhudhu bihi lidhaifi min alqawi, na atamchukulia haki ya mnyonge kutoka kwa mwenye nguvu. Hiyo ndio kazi ya imam. Sasa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu kwa maneno haya aliyoyatamka, ambao wao wamenukuu kutoka kwenye vitabu vyao, hakusema kwamba haifai kwa kiongozi wa Kiislamu kutawala, kuwatawala, kuwaongoza Waislamu kama akiwa si maasum. Hakusema hivyo kwamba lazima kiongozi awe maasum. Haya maneno hayakutoka kwa imamu, kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Kwenye hii Biharul Anwar juzu hii ya 25, lakini ukurasa wa 445, huyu bwana akimnukuu Abu Abdullah anasema, Abu Abdullah ni Jaafar as-Sadiq, anasema qal an Habib al-Khathami qal sami'tu Aba Abdullah alayhi salam yaqul inna lanudhnibu wa nusi'u thumma natubu ila Allah mataba. Isma iko hapo. Hakika sisi maimamu wa Ahlul Bait tunakosea, tunafanya dhambi na tunafanya uovu, kisha tunatubu kwa Allah. Sasa isma iko wapi? Simesema imamu asikosee. Ikiwa maimamu wenu wasema hivi, Ali bin Abi Talib kasema aliyoyasema, la budda linnasi min amirin barrin au fajir. Sawa? Na yeye mwenyewe atoa ushauri kwamba mimi mninasihi, msiogope, kwa sababu mimi mwenyewe sijiaminishi kwamba mimi sitatenda makosa. Niambieni tu, msiogope. Unaelewa? Na huyu sasa ndo apige msumari wa mwisho kabisa, anamaliza kabisa. Abu Abdullah Jaafar as-Sadiq anasema sisi Ahlul Bait la nudhnibu, tunafanya madhambi, tunafanya makosa, wanusi, tunakosea sisi, thumma natubu ila Allah mataba. Biharul Anwar hapa juzu ya 25. Hii juzu ya 25 ina mambo mengi sana, ukurasa 445. Kuna mengi zaidi ya hayo, lakini tutayaacha kwa sababu ya kulinda wakati na kwa sababu pia lengo limepatikana na kutaka kuthibitisha kwamba hii dhana ya isma hii si fikra ya sawa, ni fikra ya kuundaunda tu ambayo haina mashiko yoyote kutoka kwenye maandiko ya Qur'ani wala katika Sunna wala kwa ijma'i wala kutoka kwa maswahaba wala kutoka kwa Ahlul Bait. Ni mambo yaliyopangwa na Abdullah ibn Saba na genge lake. Kitu cha pili katika vitu wanavyosema wao, tamalizia ili nisikatishe katikati alafu nije niendelee hapo. Wacha nimalize hiki kipengele hiki cha uimamu hiki katika fikra zao walizozileta ambazo hazimo ndani ya Qur'an. Na uzuri tuna majibu kutoka ndani ya vitabu vyao, tena majibu ya maimamu. Kwa maimamu wanamjibu Abdullah ibn Saba, maimamu wa Shia wanamjibu Abdullah ibn Saba na genge lake. Kutoka wapi? Kutoka ndani ya vitabu vya Shia. Sasa katika msingi pia walioujenga wanasema ili mtu awe imamu na khalifa wa haki ni lazima ateuliwe na Allah kwa andiko la wazi, ije aya wazi wazi iseme fulani awe imamu, au Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme wazi wazi kinaga ubaga bila ya kuficha, atangaze hasa kwamba fulani ndio imamu, kisha fulani, kisha fulani mpaka mwisho. Kama hukuteuliwa utakuwa umejivika nguo isiyo yako, umejibebesha mzigo usiostahiki kuubeba, na hautabaki salama. Kwa hiyo imamu lazima ateuliwe na Allah subhanahu wa ta'ala kwa nas, kwa andiko la wazi. Haya anayasema pia Rizvi kwenye kitabu chake kilichokitaja, asema imama si kazi ya kujipatia, bali ni cheo akipewacho mtu na Allah mwenyewe. Ni kwa sababu hii kwamba Shia Ithna Asharia Wanaitakidi kwamba ni Allah tu aliye na haki ya kumteua mrithi wa nafasi ya mtume, na kwamba umma hauna haki kwenye jambo hili, bali jukumu lao ni kumtii tu imamu au khalifa huyu aliyeteuliwa na Allah. Basi hakuna kitu kingine hapo. Mwisho kunukuu. Huo ndio mtizamo wa wafuasi wa Myahudi Abdullah ibn Saba. Yeye ndiye mtu wa kwanza kulitangaza jambo hili, na anatokana na madai yake aliyotengeneza tangu hapo zamani. Wafuasi nao wanaeneza mambo haya mpaka leo. Sasa ukirudi kwa Ali bin Abi Talib hulioni hilo. Sasa hebu fikiria kama ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitangaza wazi wazi ala ruusi alkhalaiq, mbele ya qadamnas, mbele ya muhajirina na ansar, kwamba huyu Ali atakuwa khalifa baada yangu, na hawa maimamu watokanao na kizazi changu ndio makhalifa wenu baada yangu, fulani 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 mpaka mwisho. Alafu itokee kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam afariki, wale ansar ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaeleza ndani ya Qur'an, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, wale ambao wameuchagua mji wa Madina kuwa ndio makazi yao na Uislamu ndio imani yao kabla yao, kabla ya Muhajirin. Akawasifu kwa sifa njema kabisa, sifa safi kabisa ambazo hawajasifiwa viumbe wengine. Watu hawa walipopata taarifa za kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kwenye ukumbi wao ambao wao siku zote hukutana huko, wakakaa wakijadili. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni kiongozi wetu sisi katika mji huu na kwa Uislamu kwa ujumla ameshaondoka, sisi hatuwezi kukaa bila kiongozi. Ikapita shura pale ya Ansar, wakiwepo Aus na Khazraj, wamchague kiongozi atokaye na wao ambaye atawaongoza Waislamu wote, kwa sababu wao ndio wenyeji wenye mji. Kiongozi mkuu kashafariki, sisi wenye mji, hawa wenzetu ni wageni wamekuja hapa, tumewapokea, hawana jambo hawa, wacha sisi tutafute kiongozi. Taarifa zikamfikia Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu kwamba lidiriki jambo, jamaa watafuta kiongozi, na sisi tushamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba kiongozi atokana na Makuraish. Abu Bakar akawachukua wenzake baadhi na Umar, wakaenda wakalizuia zoezi lile kwamba hapana, hamwezi nyinyi kuchagua kiongozi, kiongozi hawezi kutokana na Ansar. Sisi tumesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema al-a'immatu min Quraish, viongozi kutokana na Makuraish. Sasa itakuwaje mchague nyinyi? Hakuna hata mtu mmoja anamwambia wewe umesema uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile alimchagua Ali, sote tulikuwepo. Hakuna aliyesema neno. Mjadala uliopita ulipita katika baadhi ya mambo tu, lakini halikutajwa jambo la kuchaguliwa Ali, la min qaribin wala min ba'id, halikutajwa kabisa, na wao walikuwepo. Sasa jambo hili la watu waliosifiwa na Qur'ani kwamba ulaika humus sadiqun, Allah ndiye anawasifu hivyo, Ulaika humul muflihun. Makundi haya mawili ya Muhajirin na Ansari, hao sadiqun au muflihun, eti wao ndio waongo, alafu sisi tumsadikishe Abdullah ibn Saba al-Yahudi na genge lake kwamba alichaguliwa. Itakubalika kweli? Kuna dini tena hapo? Ilikuwa mahali hasa pa kutaharizana ni pale. Wewe Abu Bakar au wewe Umar wataka kuchagua kiongozi kutoka kwa Makuraish. Kama nyinyi mmemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kiongozi kutoka na Makuraish, maana palipita mjadala wa maneno pale. Basi sisi pia tumemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyinyi pia mmemsikia kwamba kiongozi ni Ali. Wangetaharizana pale. Mnaelewa ninachokisema? Lakini wote kwa kauli moja, baada ya mzozo mrefu pale, wote kwa kauli moja wakamchagua Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Jambo likatimia. Abu Bakar hakuridhika na jambo lile, akasubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam azikwe, lipite jambo hilo, akawakusanya Waislamu wote msikitini, akamwambia, bwana, mimi nilichaguliwa kuwa ni kiongozi wenu kule Saqifa, lakini wengine hamkuwepo, hamkuhudhuria.
Kusikia maneno, basi mimi najivua hapa, mchagueni mnayemtaka. Umeelewa? Watu wote msikitini wasema sisi tumekuridhia wewe. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuridhia wewe kwenye jambo la dini yetu, basi na sisi tukuridhia katika jambo la dunia yetu, tuongoze wewe. Umeelewa? Jambo la dini yetu ni lipi? Abu Bakar ameswalisha zaidi ya swala 10 na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiumwa, yuko kitandani anaumwa katika maradhi ya mauti, imamu anayeswalisha ni Abu Bakar as-Siddiq mpaka swala ya alfajiri ya siku ya mwisho kabisa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiswalisha Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kama ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ridhaa yake amekuchagua wewe, Abbas ami yake yupo, Ali bin Abi Talib yuko, Abdullah bin Abbas yuko, Al-Fadl bin Al-Abbas, wote hawa ami yake na abnao a'mami wote katika Ahlul Bait wapo. Amekuchagua wewe Abu Bakar, akaridhika wewe kiongozi, sisi tumekuridhia wewe. Famthala an-nasu ilayhi thiyala, watu wakamiminika kwake kwa wanapiga na vikumbo kwenda kumpa bai'a. Umefahamu? Ali bin Abi Talib na yeye asema, ana maneno mazuri aliyosema. Haya maneno yamenukuliwa katika kitabu Sharh Nahj al-Balagha ibn Abi al-Hadid, lakini pia yamo katika Biharul Anwar ya al-Majlis juzuu ya 33 ukurasa wa 568. Narudia tena, Biharul Anwar juzuu ya 33 ukurasa wa 568 na vitabu vinginevyo, lakini hiki kimoja kinatosheleza. Ali bin Abi Talib anasema baada ya maneno marefu akasema, famashaitu inda dhalika ila Abi Bakr fabayatuhu, nilikwenda kwa Abu Bakar baada ya hapo au wakati huo nikaenda kwa Abu Bakar nikatoa kiapo cha utiifu. Wanahattu fi tilka alahdath hatta zagha albatil wa zahaq, nikasimama katika matukio hayo mpaka ikabainika batili na ikaondoka. Wa kanat kalimatullahi hiya alulya walau kariha alkafirun, neno la Allah likawa ndilo la juu japo kuwa watachukia makafiri. Fatawalla Abu Bakr tilka al-umura fayassar wasaddad waqarab waqtasad. Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu aliyetawalia mambo hayo, aliyesimamia mambo hayo, akafanya wepesi, akanyoosha, akapita njia sawa sawa. Fasahibtuhu munasihan, na mimi Ali nikasuhubiana naye hali ya kuwa ni mwenye kumnasihi. Wa ata'tuhu fima ata'a Allahu fihi jahida, na nikamtii yeye Abu Bakar katika yale ambayo yeye anamtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujitahidi. Sasa wewe tayari una aya kwamba ushachaguliwa kuwa kiongozi, mtu mwingine kajipachika. Yani mfano katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kashachaguliwa kuwa ndiye mtume, ajitokeza Musailimatul Kadhab huko aliyamama adai na yeye mtume, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam atoke akamkubali. Inawezekana vipi kwamba naye pia ndiye mtume? Ah, sawa, nakukubali bwana. Hiki ni cheo cha uungu, mwasema mansabun ilahiyun, watu hawapeani tu. Lakini vitabu vyenu vyasema kwamba Ali bin Abi Talib yeye mwenyewe alitoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa Abu Bakar akampa bai'a na akasuhubia, na huo ndio ukweli, na huo ndio ukweli. Akawa anapigana jihad chini ya bendera ya Abu Bakar, atumwa na Abu Bakar na anasuhubiana naye mpaka Abu Bakar katika vita vile vya Al-Yamama kule katika Hadiqatul Maut, wakati wakiwapiga wale murtaddin, alitekwa kijakazi mmoja. Alipotekwa ile kijakazi katika mgao akapewa Ali, kwamba haya huyu wako, akawa ni mimma malakat yaminu. Ali akampata kama ngawira na akamzalisha, akazaliwa Muhammad maarufu Muhammad ibn al-Hanafiya, Muhammad ibn al-Hanafiya, kwa sababu mama yake ni katika Bani Hanifa wa kule Al-Yamama. Na huyu Muhammad bin al-Hanafiya Ni mtoto wa Ali bin Abi Talib, mdogo wao wa kina Al-Hasan na Al-Hussein. Kuna watu waliamini kwamba yeye pia ni imamu, wanatakidi kwamba huyo alikuwa imamu. Al-Kaisaniya, kuna firqa inaitwa Al-Kaisaniya, wanatakidi kwamba Muhammad bin Hanafiya alikuwa imamu baada ya Al-Hussein, baada ya Ali bin Abi Talib, Al-Hasan, Al-Hussein, Muhammad bin Hanafiya, wanaitakidi hivyo. Sasa hivi vita vyote batili kwa sababu kiongozi batili. Wachukuaje ngawira wewe? Unaelewa? Kwa Ali bin Abi Talib aeleza wazi, lakini pia katika maneno yaliyo wazi zaidi ambayo nitamalizia kwa maneno hayo, Ali bin Abi Talib anaeleza katika Nahjul Balagha, alafu sasa wao wataja wenyewe maneno alafu washindwa kuyatolea maelezo. Simshataja kwamba sasa maneno haya Ali kasema radhiallahu ta'ala anhu, haya mbona kasema hivi? Wajua atoa maelezo mtu wala haeleweki. Pale Ali kasema kwa takia, takia muogopa nani? Ana jeshi kubwa liliweza kusambaratisha ngome ya watu wa Sham, amuogopa nani? Amezungumza maneno haya, na hii ni barua amemwandikia Muawiya ibn Abi Sufyan, anamwambia innahu bay'ani alqawm alladhina bay'u Aba Bakr wa Umar wa Uthman ala ma bay'uhum alayhi falam yakun lishahidi an yakhtar wala lilghaibi an yarud wa innama ash-shura lilmuhajirin wal ansar fa in ijtama'u ala rajulin wa sammawhu imama kana dhalika lillahi ridha fa in kharaja min amrihim kharijun bita'nin aw bid'atin radduhu ila ma kharaja minhu fa in aba qataluhu ala ittiba'ihi ghayra sabili almu'minin wa wallahu Allahu ma tawalla. Katika Nahjul Balagha barua ya 6 ukurasa wa 427, kitabu hiki hapa chapa ya Ansarian Publication, anaeleza maneno haya, anasema kwa hakika ewe Muawiya, mimi nimepewa kiapo cha utiifu. Kuna watu wamekula kiapo cha utiifu kwangu, watu wale wale waliompa bai'a au kiapo cha utiifu Abu Bakar na Umar na Uthman, juu ya yale yale, si kwamba wale walikuwa na yao na mimi nina yangu. Ala ma bay'uhum alayhi, juu ya yale yale ambayo wao waliwapa bai'a Abu Bakar na Umar, taratibu ule ule. Aliyehudhuria hakuwa na khiari na asiyekuwepo hakukataa. Kwa nini? Kwa sababu shura, yani mashauriano yanayozingatiwa ni yale ya Muhajirina na Ansar. Wao wakiafikiana kumchagua mtu yoyote kisha wakamuita kuwa huyu ni imam, Allah yuko radhi na uchaguzi huo. Unaelewa? Si huyu tayari riziki tuambia lazima sio cheo cha kujipatia cha kuchaguliwa na watu. Unaelewa? Lazima ateuliwe na Allah kwa andiko la wazi. Ali asema hapana, Muhajiruna na Ansari wakikata shauri wakapitisha jambo wakasema huyu ni kiongozi, kwisha habari hiyo, huyu tayari ni kiongozi na Allah yuko radhi na hilo. Umefahamu? Je, maneno haya bado hayajabatilisha ugoro huu? Tumbaku hizi ni tumbaku. Akaeleza maneno mpaka mwisho wake, akasema na kama akitokea mtu yoyote akaasi amri yao kwa sababu ya tuhuma au bid'a, watamrudisha kwenye haki kutoka kule alikoasi, na kama atakataa watampiga kwa kufuata njia isiyokuwa ya waumini, na Allah atamuelekeza alikoelekea. Kwa maneno haya yote tuliyanukuu, pamoja na kwamba ni kwa ufupi tu, yanatupa picha juu ya ubatilifu wa msingi waliojenga kwamba imamu lazima ateuliwe kwa andiko la wazi, na wala halipo. Kwa sababu ukija kwenye hayo maandiko hayo, aya ipi? Hamna. Kuna aya iliyomtaja kwamba Ali ni khalifa? Hakuna mahali pametajwa. Andiko la wazi litakuwaje sasa? Ikiwa zaidi tu katika jambo la ndoa ametajwa, kwa nini asingetajwa Ali bin Abi Talib katika jambo kubwa kama hili la ukhalifa? Pafichwa nini? Umeelewa? Au Mtume swalla salam azungumze maneno yaliyobeba maana nyingi kwamba labda hapa yawezekana maana hii au maana hii, kwa sababu kama ukisema kama Mtume swalla salam ametangaza man kuntu maulahu Tutakuja kutoa maelezo insha Allah mara nyingine. Fahadha Ali maulahu. Hii neno maula lina maana zaidi ya 20. Rejea kwenye makamusi. Kwa nini atumie neno lenye au msamiati wenye maana nyingi wakati neno la wazi lipo? Bwana huyu Ali ndio khalifa wenu. Kwisha habari. Tuone aya ya wazi au hadithi ya wazi. Ikiwa mambo ya hedhi yametajwa kwenye Qur'ani, kwa nini sitajwe jambo la uimamu? Lakini hakuna, ni mambo ya kutunga, hakuna wala hakuna hadithi. Hizo hadithi unazozitegemea, inni tarikum fikum thaqalain, zote zina maelezo na wao hawawezi kuyajibu. Kwa leo biidhnillah tutaishia hapa kwa sababu ya kuchunga muda, lakini mambo haya pia hayatakiwi kuzungumzwa kwa wingi sana, yatakiwa yazungumzwe kidogo kidogo ili yaingie kwenye akili za watu na yakae. Kwa hiyo tunachokisema kwamba nadharia ya ukhalifa wa Ahli albayt kwamba lazima wao ndio wa makhalifa na wameteuliwa na kwamba wao ni maasumun na hao wengine wamedhulumu, tena ni makafiri, yani kina Abubakar na kina Umar. Hii ni nadharia ya ki Ibn Saba, ya kisabaia, sio ya sawa sawa, haitoki kwenye Uislamu. Kwa nyinyi tulabu ilmu mtakiwa mlifahamu hilo, kadhalika na Waislamu wengine, ili wasidanganywe, watu wasidanganywe katika hili, wasidanganyike. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-salam. Maswali? Kuna chochote cha kusema? Naam.
Barakallahu fikum. Swali langu ni kwamba kutokana na hali za Waislamu wengi ambao kwamba hawajishughulishi na jambo la ilmu, au hata ambao tunajishughulisha na hii neema ya kutafuta ilmu, bado kuna shubuhati ambazo wanakuwa nazo Rafidha, hatuwezi kuzijibu kwa sababu mbalimbali. Kwa hivyo nilikuwa natamani au naomba kama kupatikana fursa ya kuielezea hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam walioitaja al-Imam al-Bukhari na Muslim, ya Jabir ibn Samura, yakunu 12 amiran kulluhum min Quraish, kwa sababu ya uchache, yani ufinyu wa fikra za Waislamu wengi, akioanishiwa huku mashia maimamu wao 12 na hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam anasema maimamu 12 au khalifa, basi moja kwa moja iwasadikisha bila ya kufanya tathabuti na tahqiqi na tahariri ya masala. Kwa hivyo nilikuwa natamani hili jambo lifanyike.
Umetangulia tu, barakallahu fik, lakini katika mtiririko wa maneno yetu sisi maadamu tumeliingia jambo la ukhalifa, kuna baadhi ya maandiko machache wanayoyategemea, yako mengi, tutachagua machache tutayatolea ufafanuzi. Miongoni mwa hayo ni tamko hilo. Hapo hakuna ushahidi kabisa, na utashangaa wewe mwenyewe, tuona ajabu. Sasa kumbe unategemea hadithi hii bwana. Sasa mbona hadithi haielezi mambo haya? Umeelewa? Kwa mifano hai, maelezo na mifano hai juu ya jambo hili. Kwa hiyo biidhnillah tutafika katika wakati wa kutaja baadhi, tutataja baadhi ya aya, alafu pia nitazitaja baadhi ya hadithi wanazotegemea wao, ambazo waona kwamba hizo ndio hoja zenye nguvu kweli kweli, ikiwemo hadithi hiyo, kwa sababu imekuja kwa alfadhi nyingi, la yazalu hadha ad-dinu azizan. Haikuja hivyo peke yake tu, dini hii itaendelea kuwa ni yenye nguvu muda wa kutawalia kwa nyinyi maimamu 12. Alafu tumwangalie mmoja baada ya mwingine. Je, wakati wa Ali hal kana ad-dinu azizan? Je, wakati wa al-Hasan? Je, wakati wa al-Husayn? Je, wakati wa Ali Zain al-Abidin? Wakati wa Muhammad al-Baqiri? Wakati wa Jaafar as-Sadiq? Wa Musa al-Kadhim? Nitakuja na kitabu kimoja kimeandikwa Mfungwa Adhim. Mfungwa Adhim. Mnamjua Mfungwa Adhim? Musa al-Kadhim ameishi gerezani miaka yake yote mpaka amekufa gerezani.
Umeelewa? Amefungwa kwa dhulma, kafungwa. Sasa Mtume swalla salam ataendelea, asema dini itaendelea kuwa na nguvu muda wa kuwa wametawalia maimamu 12. Alitawala. Ukiuliza tena, walinyimwa utawala. Sasa mbona kuna tanakudhi ya wacha tufike katika wakati huo, tutalizungumza jambo vizuri kabisa insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.